Wanaojiita mitume na manabii, injili yao inaitwa injili ya mafanikio. Sasa ni kwa namna gani wanakosea? Ni kwa namna gani mafundisho yao yanakuwa ya uongo, sio ya kweli? Inabidi turudi katika maandiko matakatifu na tuangalie ni kwa namna gani watu wa zamani watakatifu wa Agano la Kale na Agano Jipya walivyobarikiwa na walivyofanikiwa. Katika somo letu la kwanza tumesoma habari za Isaka, namna gani Isaka alibarikiwa na alifanikiwa. Na katika somo letu la pili tumesoma habari za Gayo, ni namna gani Gayo alifanikiwa na alibarikiwa. Tunapojifunza na kuweka sura zote hizi mbili kwa pamoja, vitatusaidia kupata mambo ya msingi matano ambayo ndiyo yanayoweza kuwa vigezo vya namna gani Mungu anaweza akambariki mtu wake. Sasa sisi wenyewe tutapima ni namna gani maneno ya hawa manabii na mitume ambao wanajiita hivyo kama yanaenda sawasawa na maandiko matakatifu, na kama sivyo, lazima tuyaheshimu na kuyafuata maandiko matakatifu, kwa sababu ndiyo mamlaka yetu na ndiyo kiongozi chetu kinachotuongoza na kutusaidia sisi katika maisha yetu. Sasa nahitaji nianze kusoma sura ya 26 ya Mwanzo mstari wa 12 hadi mstari wa 30, na baadaye tutarudi katika waraka wa tatu wa Yohana kuangalia ni kwa namna gani mistari ile 15 inavyotuambia. Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 hadi mstari wa 30. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akafanya nini? Akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua visima, vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena.
Akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano ya kuwa hutatutenda mabaya, iwapo sisi hatukukugusa wewe wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa u mbarikiwa wa Bwana. Basi akawafanyia karamu, nao wakala na kunywa. Isaka alikuwa ni mkulima na mfugaji. Hiyo ndiyo iliyokuwa kazi yake. Na katika kazi hiyo ambayo Isaka aliifanya, kilimo na ufugaji, tunaona ni kwa namna gani Bwana alivyombarikia kutokana na kazi aliyoifanya. Mstari wa 12 unatuambia ni namna gani Isaka alivyofanya. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Sasa hii ina maana ya 101. Kama yalikuwa ni madebe yalikuwa ni 101. Kama zilikuwa ni kilo zilikuwa ni kilo 101. Kama yalikuwa ni magunia yalikuwa ni 101. Maana yake hasa maandiko matakatifu hapa ni kwamba alipata 100% na kuzidi. Maana yake ni kwamba Isaka alifanikiwa kutokana na kilimo. Sasa mstari wa 13 na kuendelea tunaambiwa ya kwamba Isaka aliendelea kustawi na akawa na mifugo, wanyama, akawa na watumwa na wafanyakazi wale ambao walifanya kazi nyumbani kwake, kutokana na vile ambavyo Bwana alivyombarikia. Na kutokana na mafanikio hayo, wenyeji walianza kumwonea wivu kwa sababu ya yale mafanikio aliyokuwa nayo. Alikuwa na wachungaji. Baba yake Ibrahimu alikuwa amechimba visima. Wale majirani, wale wenyeji wakavifukia vile visima, wakajaza kifusi. Maana yake yale maji yaliyokuwa yakipatikana, sasa visima vimeharibiwa, hakuna maji tena. Isaka hakukata tamaa, hakuvunjika moyo. Tunaambiwa aliendelea kuchimba visima vingine. Walipoendelea kuchimba visima, walikuwa wanavigombania wale wachungaji wengine na wanadai kuwa ni vyao, na wachungaji wa Isaka wanaendelea kuchimba visima vingine, na kadri walivyokuwa wakiendelea, tunaambiwa ya kwamba hatimaye, Mstari wa 19, watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yaliyofanya nini? Yaliyobubujika. Ni namna gani katika biashara, ni namna gani katika kazi, ni namna gani katika maisha yako unaweza ukawa na kisima kinachobubujika? Ni namna gani katika maisha yako unaweza kuwa na maji yanayobubujika kama Bwana atakavyokubariki katika maisha yako. Kila mtu katika maisha yake, katika kazi zake, kubarikiwa na Bwana ni kitu cha maana sana. Kinyume cha baraka ni laana. Laana inakuja pale ambapo mtu haoni mafanikio katika kazi anazozifanya. Kazi zake za siku nzima hazina tija, hazileti mafanikio. Kazi zake za kila juma anazifanya, anachakarika, lakini haoni tija, haoni mafanikio. Kazi zake za kila mwezi, kazi zake za kila msimu, kazi zake za kila mwaka, kazi zake za maisha yake. Anaweza kuwa na fani, anaweza kuwa na taaluma, anaweza kuwa na ajira, anaweza kuwa amejiajiri, lakini anafanya kazi tangu mwanzo mpaka mwisho, haoni mafanikio katika maisha yake. Sasa hiyo ni laana. Pengine inatokana na mambo moja, mbili, tatu, na pengine inatokana na mambo haya ambayo tunaweza tukaiangalia siku hii ya leo. Lakini iwapo tunahitaji kubarikiwa na Bwana, mambo matano ni ya msingi katika maisha yetu. Mambo mangapi? Matano ni ya msingi katika maisha yetu. Iwapo unatamani kubarikiwa na Bwana, la kwanza ni imani. Imani kwa Mungu, imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kumwamini Mungu. Hiki ni kitu cha msingi sana na ni kitu cha muhimu katika maisha yetu. Mitume wameeleza ni kwa namna gani mtu asiye na imani asidhani anaweza kubarikiwa katika maisha yake, asidhani anaweza kufanikiwa katika maisha yake. Sasa nimeweka maneno haya mawili kwa pamoja, imani kwa Mungu na imani kwa Bwana Yesu ni mambo ya msingi katika maisha yetu. Kama tutakomea tu kuamini kuhusu Mungu, Yakobo anasema hata mashetani nayo yanaamini na kufanya nini? Na kutetemeka kuhusu nani? Mungu. Kwa hiyo sio tu kukomea kumwamini Mungu kama Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa 4 inavyosema, lakini tunachohitaji, mstari wa 6, tunachokihitaji hapa ni kuhakikisha ya kwamba tunamwamini Bwana Yesu. Maana hivyo ndivyo ambavyo Paulo alivyowaambia wale watu katika gereza la Filipi, na yule askari wa gereza akamuuliza akamwambia, inanipasa nifanye nini? Paulo alimwambia, mwamini nani? Bwana Yesu, nawe utaokoka pamoja na nini? Na nyumba yako. Kwa hiyo swala la kumwamini, swala la imani ni swala la msingi ambalo huwezi ukakwepa. Kama utakomea kumwamini Mungu peke yake, shauri yako, lakini ongeza imani yako kumwamini Bwana Yesu Na wewe utaokoka pamoja na nyumba yako, na utaona ni kwa namna gani utakavyoendelea kufunguliwa milango ya baraka katika maisha yako. Amini yale unayoyaomba, maana pasipo imani mtu asidhani ya kwamba anaweza kupokea kile ambacho anakiombea. Amini katika maombi, weka imani yako kwa kile ambacho unatamani Mungu akufungulie na akusaidie katika maisha yako. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni imani. Kanuni ya pili, iwapo kweli tunahitaji kubarikiwa na Bwana, ni ibada. Imani ya pili ni ibada. Kwa wale ambao tumeshiriki semina jana, tumejifunza mambo mengi kuhusu ibada, lakini hapa tumeona na kuangalia vile ambavyo hata Isaka mwenyewe naye pia vile vile alivyojenga madhabahu, alivyomwamini Mungu, namna gani alimwabudu huyu Mungu aliyemwamini. Sasa na sisi pia vile vile, iwapo tunahitaji kuona Bwana anatubariki katika maisha yetu, ni lazima tujenge tabia ya ibada, ni lazima tujenge tabia ya kumwabudu Mungu, na ni lazima tuweke nguvu zetu zote katika ibada. Namna gani tunashiriki ibada? Namna gani mahudhurio yetu katika ibada? Namna gani tunamwabudu huyu Mungu? Sasa na kwa sababu hiyo ni lazima katika familia zetu, katika kazi zetu, tuweke kipaumbele katika masuala ya ibada. Namna gani zaka, shukurani, sadaka zetu, malimbuko yetu, kama kwaya moja wameimba hapa, ni kwa namna gani tunavyomtumikia Bwana kama yeye alivyotubariki sisi katika maisha yetu. Sasa ni muhimu sana wapendwa wangu, kama tunahitaji kuona baraka za Bwana katika maisha yetu, imani na ibada lazima viende kwa pamoja. Kanuni ya tatu ya kubarikiwa na kufanikiwa katika maisha yetu ni Injili. Injili. Injili ni habari njema za wokovu kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Namna gani tunahubiri Injili? Namna gani tunatangaza habari njema? Namna gani tunawaambia watu habari za wokovu? Kama hatuwaambii watu tunaye Yesu anayeweza kuwaokoa kutoka katika maovu walio nayo, kama bado hatutangazi habari hii, tusidhani kama tutabarikiwa. Na makanisa yetu hayawezi kubarikiwa kwa sababu hatutangazi Injili, hatutangazi habari njema. Namna gani tumekuwa wavivu wa kuhubiri? Namna gani tumekuwa kimya, hatuwaambii watu habari za wokovu, habari za Mwokozi anayewapenda na aliyeyatoa maisha yake awaokoe. Sasa tuna imani, tuna ibada, tuna Injili. Iwapo tunahitaji kubarikiwa na kufanikiwa na Bwana katika maisha yetu, ni lazima tuwe na imani, ni lazima tufanye ibada, ni lazima tuhubiri Injili. La nne ambalo tunahitaji pia vile vile kulifanya iwapo tunahitaji kubarikiwa na Bwana katika maisha yetu, ni lazima kusimama imara. Lazima kusimama imara. Kusimama imara ni kitu cha msingi katika maisha yetu.
Mtume Paulo aliwaambia Waefeso katika ile sura ya 6, akawaambia wasimame imara. Katika Wakorinto pia vile vile Paulo akawaambia waimarike, wasitikisike. Lazima kusimama imara. Sasa kuna imani za wengi sana zimetetereka. Kuna maisha ya watu wengi sana yametetereka. Kuna ibada za watu wengi sana zimetetereka. Kuna mambo mengi sana ya watu yametetereka, yamekuwa dhaifu. Iwapo tunahitaji kuona tunafanikiwa katika maisha yetu, lazima tusimame imara katika imani, lazima tusimame imara katika Injili, lazima tusimame imara katika ibada, lazima kusimama imara. Sasa inategemea ni lini ulimwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna wengine wana muda mfupi, kuna wengine wana muda mrefu, na hawa wanatofautiana ni kwa namna gani wanasimama imara. Wale ambao wameamini muda mfupi wanaweza kuwa wamesimama katika imani vizuri kuliko wale ambao wameamini muda mrefu. Namna gani unasimama imara katika maisha yako? Namna gani unasimama imara? Wimbo namba 89 katika nyimbo zetu unatuhimiza tuwe na nguvu, tusimame imara na tuendelee vizuri katika maisha yetu. Kanuni ya mwisho ya kufanikiwa katika maisha yetu, ya kubarikiwa na Bwana katika maisha yetu ni kazi. Kazi. Namna gani unafanya kazi? Namna gani unazingatia kazi? Namna gani unatumika? Sasa kazi zinaweza kuwa ni zako binafsi, kazi zinaweza kuwa ni za familia, kazi zinaweza kuwa ni za ajira ulio nayo, kazi zinaweza kuwa ni za kanisa, kazi zinaweza kuwa ni za taasisi, kazi zinaweza kuwa ni za taifa. Namna gani unazingatia kazi? Namna gani unafanya kazi? Sasa kanuni hii ni ya msingi sana. Usidhani unaweza ukabarikiwa hewani. Usidhani unaweza ukabarikiwa bila kufanya kazi. Unabarikiwa kutokana na kazi unazozifanya. Musa alipowaambia Waisraeli katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28, aliwaambia na kuweka kazi kuwa ndiyo kipimo cha namna gani mtu anaweza akafanikiwa. Akasema ya kwamba utabarikiwa katika mashamba yako na katika maongeo ya mifugo yako. Namna gani unaweza ukafanya katika maisha yako? Kwani ni vizuri kukumbuka kufanya kazi. Sasa mara nyingi katika ibada zetu watu wanaweza kuja kanisani kuabudu, lakini wasije na sadaka, wasije na zaka, wasije na shukurani. Sasa ukiwauliza watu kwa nini hatumtolei Mungu katika maisha yetu, sababu kubwa wanayoweza wakaisema ni kwa sababu mimi ni maskini, na kwa sababu mimi ni maskini sina sadaka, sina zaka, sina shukurani na sina malimbuko au mavuno. Sasa unauliza zaidi, kwa nini wewe ni maskini? Sasa jibu lake ni zuri, kwa sababu wewe ni maskini kwa sababu hufanyi kazi. Na kwa sababu hufanyi kazi, usidhani unaweza kufanikiwa katika maisha yako. Unaweza kubarikiwa katika maisha yako. Mungu hawezi kukubariki bila kufanya kazi. Na kwa sababu hiyo lazima tuweke nguvu zetu pamoja na imani, pamoja na ibada, Pamoja na Injili, pamoja na kuwa imara, lazima tuweke nguvu pia vile vile katika kufanya kazi, na iwapo mikono yetu itafanya kazi, tutaona ni kwa namna gani Mungu anavyoweza kutubariki sisi, na akitubariki sisi, familia zetu, kanisa letu, jamii zetu na taifa letu, tutakuwa na baraka katika maisha yetu.
Mungu amechagua watu shambani mwake. Mungu amechagua watu shambani mwake, wawe watumishi wake shambani mwake, walichunge kundi la Bwana, wawe watumishi wake shambani mwake, walichunge kundi la Bwana. Mungu amekuchagua Musa, Mawesela, ulichunge kundi. Mungu amekuchagua Musa, Mawesela, ulilinde kundi. Mungu amekuchagua Musa, Mawesela, ulichunge kundi. Mungu amekuchagua Musa, Magwesela, ulilinde kundi. Na kulilisha neno lake Mungu, chunga lisijepotea. Na kulilisha neno lake Mungu, chunga lisijepotea. Karibia kemea na kuwaonya watu hawa, kama Mungu amekuchagua. Karibia kemea na kuwaonya watu hawa, kama Mungu amekuchagua. Ulishe kundi lake Bwana na kulichunga. Ulishe kundi lake Bwana na kulichunga. Kama Musa aliongoza wana wa Israeli kwenda Kanaani. Kama Musa aliongoza wana wa Israeli kwenda Kanaani, na wewe Musa Magwesela liongoze kundi la Bwana tena kwa moyo wa hiari, liongoze kundi la Bwana, na wewe Musa Magwesela liongoze kundi la Bwana tena kwa moyo wa hiari, liongoze kundi la Bwana.